Kuandaa warsha kujadili sababu za afya duni ya akili miongoni mwa wanariadha na jinsi suluhisho linaweza kupatikana. Haya yanajiri baada ya taarifa za kusikitisha kuhusu baadhi ya wanariadha kujiri wiki hii. Mwanaspoti Alvin Khayumbi anatueleza zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Warsha hiyo itawaleta pamoja wanariadha wa kale na wa sasa ili kujadili mbinu wanazoweza kutumia ili kukomesha visa vya kuzorota kwa afya ya akili miongoni mwa wanariadha. Rais wa shirikisho la riadha Jack Tuwei amesema kuwa wanariadha wataalikwa kujadili masuala yanayowaathiri na jinsi wanavyoweza kuyatatua, ikizingatiwa kuwa matatizo hayo yanahusisha jinsia zote mbili. Kutakuwa na vikao tofauti vya wanariadha wanaume na wanawake. Jack Tuwei aliyasema haya baada ya visa vya kusikitisha miongoni mwa wanariadha kushuhudiwa wiki hii. Shirikisho la riadha linashirikiana na Wizara ya Michezo kufanikisha mkutano huu utakaofanyika mwanzoni mwa mwezi wa Disemba. Visa vya wanariadha kuuawa au kuwa katika hali duni vimekithiri katika miaka iliyopita, na hili hufikisha ukingoni taaluma changa na zile tajika. Nyakati zingine taaluma za wanariadha hao hukamilika nao wakabaki wakitaabika. Bingwa wa Olimpiki mwaka wa 2008 Samuel Wanjiru aliaga dunia mwaka wa 2011 akiwa na umri wa miaka 24 pekee. Taarifa zilizoshangaza wengi humu nchini ilidaiwa kwamba alikuwa na mizozo na familia yake kwa muda. Wanjiru alikuwa anatarajiwa kupeperusha bendera ya nchi kwenye Olimpiki za mwaka 2012 jijini London, Uingereza, ila azimio hilo halikutimia. Imekuwa miaka 10 sasa tangu kifo chake cha kutatanisha. Conjestina Achieng aliyeletea sifa nchi enzi zake aliposhamiri kwenye ulingo wa ndondi amekuwa akikumbana na hali mbaya ya afya yake ya akili kwa muda. Kando na afya ya kiakili, hali ya kifedha ya bondia huyo mstaafu haijakuwa ya kuridhisha. Amekuwa katika vituo vya kurekebisha hali ya kiakili kwa muda sasa. Mwingine aliyewahi kukumbana na msongo wa mawazo ni Suleiman Bilal aliyefika robo fainali ya Olimpiki mwaka 2000 jijini Sydney. Licha ya hayo, hali yake ilidhibitiwa. Visa vya majuzi ni vile vya Agnes Tirop aliyeuawa wiki hii na Hosea Macharinyang aliyejitia kitanzi nyumbani kwake kaunti ya Pokot Magharibi. Inadaiwa kuwa afya ya akili ya Macharinyang haikuwa sawa. Sekta ya riadha na michezo kwa jumla zinafaa kuweka mikakati bora ya kujali wanariadha wote wa kale na wa sasa. Uasisi wa vituo vya kushughulikia afya ya akili na kudhibiti visa vya dhuluma za kijinsia pia vinafaa kupewa kipaumbele na Wizara ya Michezo ili kuwa na wanamichezo walio katika hali bora zaidi ya afya. Alvin Khayumbi, Look Up TV, Nairobi.
Go now, getting into the sprint events now as well. But I have to
Naam, makiwa kwa familia zote zilizoathirika na afya hii ya akili. Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada bali kutamatisha KutokaMashinani, nikitoa shukrani zangu za dhati kwa muda wako na kikundi kizima kilichofanikisha taarifa hii. Tuonane Mola atakaporidhia. Mimi ni wako Salilimo.